Ya uwanja wa Liti mkoani Singida ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club. Kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa, mtazamaji wa Mpenja TV, ni nje ya uwanja, lakini pia unaona mapema sana mashabiki na wadau mbalimbali wamejitokeza kwa wingi sana, huko kila mmoja akiwa na shauku ya kwenda kutizama mtanange huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Bwana kwema?
Kwema.
Bwana mkagua mwenzio nywele.
Huyu ni mwana Yanga na maana mgango.
Wewe mwana Yanga. Sasa kama ilikuwa umkagua, ulikuwa unatakiwa umwangalie mapigo ya moyo.
Pigo zinaona amevaa sweta.
Baba mbona mchokoza?
Anajificha. Namchokoza.
Unaitwa nani?
Emanueli.
Nani? Manuel, niambie mapema sana upo katika uwanja wa Liti hapa. Unatarajia kuona mtanange wa namna gani leo?
Leo lazima ushindi ni wetu. Ushindi ni wetu leo.
Kwa nini lazima?
Uhakika hiyo.
Wewe kwa nini unasema uhakika kati Singida Big Stars wana wachezaji wazuri na wao benchi la ufundi liko vizuri hata kwenu Simba?
Sawa, lakini sisi ni uhakika. Ni sawa, lakini sisi ni uhakika.
Kwa sababu ya wachezaji mliokopo nao au viongozi?
Timu, viongozi, timu, wachezaji, yote sawa.
Niambie wachezaji ambao unawaaminia sana. Niambie wachezaji ambao unawaaminia sana pale.
Akina na Sakho, Okra, Fili, Chama, Akina Inonga kule nyuma.
Wewe unaamini kwamba leo watafanya makubwa hapa?
Watafanya makubwa leo.
Unajua Kagere kama kafungua akaunti ya magoli huko.
Sawa, lakini atapigwa tu.
Anapigwa vipi na watu wanaziba jicho wanasema leo?
Wewe hawezi, hawezi.
Sawa, kwema?
Kwema.
Mbona umepoa hivyo?
Kawaida tu. Kawaida.
Au tiketi umekatiwa wewe?
Hamna, nimekata mimi mwenyewe.
Kwa hela yako.
Eh.
Unaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe Simba.
Naam.
Bwana niambie unatamani kuona mchezo wa namna gani leo?
Natamani kuona mchezo wenye ushindani mkubwa. Maana hapa ni nyumbani na sisi ni mashabiki wa Simba. Tuna support timu zote. Naam.
Mnasupport timu zote, Singida Big Stars na Simba. Sasa wanashinda Singida Big Stars itakuwaje?
Ni kawaida tu, ndo matokeo.
Bwana wewe hapa umekuja una pande mbili. Upande mmoja Singida, upande mmoja Simba.
Naam.
Wewe utakaoshinda wewe ndio yako leo.
Ndio.
Bwana, kazi hii kama ambavyo unaona nje ya dimba la Liti mkoani Singida, kila mmoja akiwa na shauku ya kwenda kushuhudia mtanange huo. Mimi nazungumza na wadau lakini pia washabiki ambao wamejitokeza hapa. Wewe acha nini? Mimi naongea na mama hapa. Kwema?
Kwema.
Hebu geuka kwa huku tuzungumze kidogo. Uko vizuri?
Nipo poa.
Wanakuita nani?
Amina.
Bi Amina. Mashallah, umependeza sana.
Asante.
Niambie, pale Simba unampenda sana nani?
Nampenda Sakho, nampenda Chama, Shomari, Mkude, Kanoti, Banda.
Hawa unawakubali sana.
Wote papo pote.
Unaamini leo wana Simba mnashinda hapa?
Tunatoboa.
Mnatoboa? Kwa nini unaamini mnatoboa?
Ninaiamini timu yangu.
Magoli mangapi?
Mawili.
Mawili anatoka kwa nani na nani?
Atatoboa Sakho.
Sakho yote mawili? Sakho na Okra. Imani. Sawa, kila la heri.
Asante.
Kwema?
Kwema, habari?
Unaitwa nani? Geukia kwa huku shoga yangu Asha.
Naitwa Asha Asumani.
Alafu Asha wa jina lako sasa. Huyu dada anayetushuti hapa anaitwa Asha Kabuga. Wewe unaitwa Asha nani?
Athumani.
Asha Thumani.
Ndio.
Punguzie nyama mwenzio.
Haya.
Sawa, niambie wewe shabiki wa timu gani? Maana hapa naona unajua hii naiona Simba eh?
Simba.
Wewe ipo kwa bahati mbaya rangi tu.
Si hapa.
Niambie pale Simba unakubali wakina nani?
Moses Phiri, Chama, Okra.
Leo mnashinda hapa kwa Singida Big Stars?
Tunashinda.
Hapo si mwana Singida hapa. Unaisaliti Singida leo.
Sijaisaliti.
Kwa leo anatupia nani pale kwenye magoli kwenu pale wana Simba?
Pale Moses Phiri 3-0.
Tatu. Mbona tatu nyingi sana? Kagere kafungua akaunti ya magoli huko. Hapo anasema wanaziba jicho.
Hapana. Hamna. Tuna hivi mwendo wa saluti.
Kwa mnapiga saluti leo. Mwendo wa saluti. Sasa umeniambia matatu, hilo moja kwa nani? Kwa Moses Phiri, lingine
Kwa Sakho.
Sakho, lingine bwana we.
Okra.
Wamepania na Simba hao. Kwani nyewe Singida Big Stars hampo hapa mkajibu mapigo? Mbona kama hivyo? Wote wana Simba. Yuko hapa anakimbia. Huyu. Eti.
Njoo hapa, njoo hapa. Hebu niambie. Safi.
Huyu nimemwambiaje? Mbona ana Simba wanasagia kunguni sana Singida Big Stars? Kwani hamna hapa kwenye Singida?
Hao hapo hapo.
Wakaniambia wewe.
Ah, mimi si wa Singida.
Nyie jamani vipi?
Sipo.
Wamekusingizia?
Maswala ya Singida siyajui kabisa.
Uyajui? Lakini wewe si wa hapa.
Sio mimi. Muonekano wa Singida unaonekana. Mimi si wa Singida.
Kwani wewe umetokea wapi?
Mimi naonekana kwani Manyara.
Wewe umetokea Manyara.
Manyara katikati pale.
Kuja kuangalia chama lako.
Kabisa.
Unakuja kumwangalia nani hapa?
Mama yule anapigaga mwingi tunafahamu. Chama sio mwingine, chama sio mwingine.
Mimi sifahamu nani? Chama. Sasa Chama itakuwaje na leo anakosekana hapa?
Amekosekana? Kuna mwakilishi wake.
Nani huyu?
Sako tunamweka pale katikati. Ataupiga mwingi, Fili atakaa pale pembeni na Okra atakaa pembeni. Na mpira utapigwa kama kawaida.
Bwana, hebu nitajie kikosi chako ambacho unatamani kianze siku ya leo.
Kawaida sana. Manula anajulikana, Shabalala. Tunamweka Mwenda pale pembeni au Kapombe. Onyango yupo, Inonga. Tukitoka pale tunaingia kwa Kanuti hayupo, lakini Mzamili tunamweka.
Kanuti hayupo?
Mkude, Kanuti hayupo.
Hayupo hapa?
Hayupo. Kanuti apige mpira leo.
Hujamuona? Apigi leo eh?
Mzamiru Mkude, alafu kuna nini tunamweka Sako, Firi, tunamalizia na Okra.
Bwana, kikosi hicho kama magoli mangapi hivi Singida wanapoteana hapa?
Sana mingi sana mingi sana. Sio chini ya magoli matatu.
Matatu katika uwanja wao Singida hapa.
Huruma, sio uwanja wao, tunakuta hata kwao, achana na uwanja. Tunawatafutia hata kwao.
Kwa nini tena?
Sisi tuna uwezo mkubwa.
Mbona una ujasiri mkubwa kiasi hicho?
Wanao taarifa wale wengine wale. Wale mashemeji wana taarifa.
Taarifa gani na mashemeji gani tena?
Wamerudi, sisi tuko wapi wanajua.
Wakina nani hao?
Hatuwataji. Hatuwataji.
Mbona sasa ukorofi umeanza mapema?
Watanivamia ni wengi hapa, ni wengi watanivamia hapa. Watanipiga ni wengi, siwataji.
Jamani mko wapi Singida Big Stars? Mbona kama hivyo jamani? Singida siku yenu hapa. Kwenye wote hapa mmesaliti chama au vipi? Mpo eh? Sawa, geukia kwa huku tuzungumze.
Tunakujua mambo shwari.
Kwema? Simba wanasagia sana kunguni.
Ni kweli.
Wanasema kwamba Singida eti leo nyie hapa mnapigwa kwenye uwanja wenu. Alafu inawezekana vipi? Singida unajua walikuja Simba hapa walikuja kati uwanja unaitwa Namfua.
Haiwezekani. Sio rahisi. Aha.
Leo wanakuja uwanja unaitwa Liti.
Aha.
Waambie mwana Singida Big Stars.
Bana, si tupo vizuri, tunasubiria watu wote waingie washuhudie kitu ambacho kinafanywa kazi pale. Wani watulie kama walivyo. Sisi ni wenyeji, wakute waje, sisi ndio wawakilishi wa nchi.
Inakuwa sababu ukelelewe.
Waje hapa hapa ili tuende kimataifa zaidi tena na sisi watu wa Singida.
Yani lazima mtu apige tatu.
Nyinyi sasa huku wote
Sasa wawakilishi
Tatu.
sawa.
nakwambia,
Wanasema kwamba nyinyi Singida Big Stars mna wachezaji ambao walishapita Simba, kwa hiyo wao wanajua udhaifu wao, wakina Wawa, wakina Kagere, wakina Ndemla na wengine.
na
Kwa hiyo wanasema kwamba wana Simba watawapiga sana kwa sababu wale wanawajua vizuri.
sio tunajua kucontrol mpira, sio kucheza tu rafu rafu. Tunaangalia pale katikati nani anacheza. Ndemla yupo vizuri, anawafanyia vitu vinavyoeleweka. Kwa hiyo waambie watulie vile vile wana Simba, sio tupo pamoja.
Sawa, mimi natamani kujua kikosi chako cha Singida Big Stars. Kikosi chako cha leo cha Singida Big Stars.
Kile mwalimu tunamwachia majukumu yote. Sasa kama akiingia pale hivi atakuwa na kikosi ambacho kinaweza kikaleta manufaa kwa Singida. Kwa hiyo kikubwa kocha ndio anaelekeza mambo yote, sio tunawajua wale wote wanaingia.
Sawa, pale langoni natamani akae nani pale?
Bana Benedict japo amefanywa kitu, tunamweze yule yule ambaye atapangwa pale ndio atatuletea mambo vizuri.
Sawa, kaka sogea kwa hapa naye tuzungumze. Wewe hapa mbona unamvuta mwenzio eh?
Sijakuelewa.
Hujanielewa? Mimi nataka nizungumze na wewe.
Mambo.
Hujavaa uzi. Kwema. Unaitwa nani?
Jumanne Abubakari maarufu Makusanya.
Hayo kwenye makusanya. Leo mnakusanya nini hapa?
Asante. Hapa bwana, sisi tumekusanya wachezaji wote hapa wazuri wazuri.
Wa timu gani hiyo?
Hapa Simba Msimbazi baba.
Wewe mwana Msimbazi. Kwa hiyo kuna swaiba yako hapa. Yeye Singida Big Stars.
Hapa tupo pamoja.
Swaiba lazima ni mchane mbavu huyu.
Una mchana ambao
Na mchana mbavu tatu lazima ale mtu hapa.
bwana hapa katika uwanja wao.
Sasa kama ni kwao lazima alale tu.
La kikubwa jiangalie
Nani sasa huyo hapo?
Huyo Sako lazima Sako achafue vitu hapo.
Anachana nyavu.
Yupo Fili hapo. Yuko Okra. Yuko Okra. Kwa hiyo ni vitu vizuri vipo. Pamoja na kutufanyia si figisu vya chama. Kwa hiyo wasiwe na shaka yani.
Shughuli mapema imeisha.
Yani kama kawa yani.
ila kikubwa, yani watanijua hawa, wamenikuta.
Yani tatu zilale.
Wamenikuta. Wapo, Mungu anajua.
Yaani kwako.
Mungu anajua. Malaika mchira Gomez, mambo yote nifanyie.
Wewe
Bana.
Vizuri sana.
Sawa, unasikia hapo wale eh?
Mimi namtabilia Singida atoki mbili zinamuhusu.
Mbili zinatoka kwa nani tena hizo?
Kuna Moses Phiri. Kuna huku pembeni namweka Okra.
Wajui tena eh?
Hizo zinawatosha.
Kwa shughuli inaishia hapo.
Shughuli inaishia hapo.
Sawa, na hivyo ndivyo ambavyo umeweza kuwasikia wadau, lakini pia mashabiki wa Singida Big Stars pamoja na Simba Sports Club, huku kila mmoja akiwa anavutia upande wake, kama vile ambavyo tunajua siku zote wanasema mwamba ngoma kuvutia kwake. Basi ukutana na Simba Sports Club wanakuambia wao wanashinda hapa hapa, ni kazi hapa hapa. Basi sogea kwa hapa, Njoo kwa hapa wewe, ilivuvuzela baadaye sie
Niambia.
Baadaye alitokuwa zito hilo. Hilo baadaye alitokuwa zito.
Atila kwa zito mamangu.
Hii nyekundu lakini sijajua nani. Wewe shabiki wa timu gani?
Simba, Simba.
Ah, Simba kweli.
Mnyama ya Jenerali Moses Phiri hapa.
Unapiga saluti.
Saluti lazima matatu hapo.
Matatu vipi sasa?
Magoli matatu lazima tushinde.
Yote anashinda nani?
Lazima afunge Phiri na Okra na Sako. Wote wako uwanjani hao.
Shughuli na komeshia hapo. Sawa bana, umeweza kuwasikia hapo mashabiki wa Simba Sports Club lakini pia Singida Big Stars, huku kila mmoja akiwa anavutia upande wake. Nani tena jamani? Mbona kama hivyo unamrushia mwenzako maneno? Wewe sogea kwa hapa. Hayupo Okra eh?
Hayupo sasa nasema Niambie.
Sasa geuka huku. Njoo kwa hapa kwema.
Kwema, habari ya kwako?
Salama tu Niko poa.
Uko vizuri? Mimi naitwa Daudi Clement.
Daudi?
Clement.
Hilo hilo tunazama nalo. Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki mnyama, mimi mnyama, sema tu jezi yake ndio naitafuta hapa lakini nitaipata sio muda.
Jezi pale kwa Vunja Bei.
Ndio naenda hapo sio muda.
Nenda kwa Vunja Bei kapate jezi.
Ni sawa, asante sana umenionyesha naenda.
Sawa, umeniambia kwamba nani hayupo?
Okra yupo, Chama yupo, najua ni hawa watu nilikuwa nataka mimi niwapate sana lakini Okra yupo, mzee wa kuwakimbiza kule pembeni, mzee Chama mzee wa mapishi, mzee wa kuwapakulia yupo. Unajua hapa naingia uwanjani lakini roho yangu kinyonge sana.
Uamini, unajua Singida leo anaenda kuwapiga nyingi.
Ninaamini lakini huu mpira I am neutral, nipo katikati sana.
Wakishinda hata Singida wewe safi tu.
Yaani wakishinda sawa, maana hapa Ikungi kwenyewe ndio hapa ni Singida. Kwa hiyo ina maana okay, ni sawa sawa tu.
Yaani atakayeshinda ndio hiyo hiyo.
Atakayeshinda ni hiyo hiyo, maana kuna wachezaji ambao mimi walikuwepo hapa lakini nimewamisi sana kama Okra huyu niliyosema Okra na Chama. Ndugu yangu hapa nimevunjika moyo sana lakini Mungu mwema naweza tukashinda.
Na kule Singida? Sasa mbona umejipa moyo mwishoni mwishoni?
Ndio hivyo mwishoni mwishoni, lakini hayo ni moyo tu unajua sister yangu asi. Lakini moyo unauma sana unajua ukimkosa Chama katika timu hii alafu mkose na huyu Okra mzee wa pembeni kule. Mungu anajua.
Una imani?
Mungu anajua lakini.
Wabaki wote? Kwa kweli unaona te. Hamna jamu.
Hamna jamu.
Jamani, basi sawa, ni nje ya uwanja wa Liti mkoani Singida ambapo leo inapigwa mbungi ya kukata na shoka kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club kutoka kule Dar es Salaam. Umeweza kuwasikia hapo mashabiki na wadau mbalimbali, kila mmoja akiweza kuzungumzia mchezo huo kwa namna ambavyo yeye anatamani uwe na sisi Mpenja TV mapema sana. Tuko hapa kukuletea kile ambacho kitaendelea kabla na baada ya mchezo huo. Mimi naitwa Jenny Kishai. Na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club na Singida Big Stars. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.